You cannot compare Willy Paul to your Simba, your Chui, your elephant, your anything, your everything, your nothing. Huh? Watanzania wengi jameni, wasanii wenu chuma tu jameni, chuma ndio wanainua tu sana. Ila mimi nainua chuma kwa mpango eh? Hapa nikipiga simba wenu hapa kata. Simba unampiga mpaka anasema buja. Mwingine yule mwingine walisema kubana nini? Kubana pua eh?
Sasa mwanafamilia wa BigNews Online TV, baada ya mwanamuziki kutoka Kenya kuanzisha bifu zito na mwanamuziki kutoka Tanzania, namzungumzia Willy Paul.
2, 3, pa unasikia.
Bana sasa ameibuka katika mitandao ya kijamii na amekuwa akitoa kashfa fulani hivi ambazo zimekuwa kama zinaleta taswira fulani hivi, yani kwamba bado ana msimamo wake upo pale pale kuhusiana na issue ambayo ilitokea yake yeye pamoja na mwanamuziki Diamondplatnumz kwenye tamasha ambalo lilifanyika pale Kenya, na kwamba mwanamuziki huyo kuleta fujo kwenye tamasha hilo na kusababisha mwanamuziki Diamondplatnumz agome au asuse kuperform katika tamasha hilo. Na mwanamuziki huyo ameibuka kwa kusema kwamba haogopi yoyote yule na hata katika issue yoyote ile, na akammention kabisa mwanamuziki Diamondplatnumz. Kama unavyoona kwenye hiyo clip ni kwamba mwanamuziki huyo amezungumza kwamba vyovyote vile hawezi kumuogopa mtu yoyote, hususan hata Diamondplatnumz kwenye issue yoyote ile, hata kwenye issue ya ngumi yeye hamwezi, na amekuwa akionyesha hapo ishara fulani kama ya kurusha ngumi hivi, yani kwamba mwanamuziki Diamondplatnumz hamwezi kwa chochote kile, ukiacha swala zima la muziki, hata kwenye issue za kupigana, basi Diamondplatnumz huenda akashindwa na mwanamuziki huyo. Ndo kitu ambacho alikizungumza mwanamuziki huyo Willy Paul. Sasa kumekuwa na makundi ya Wakenya ambao wakimsupport Willy Paul na wengine wakimsupport Diamondplatnumz ya kusema kwamba alichokifanya Willy Paul hakileti tija hususan kwenye muziki wa Kenya, kwa sababu inazidi kudidimiza na badala yake inatakiwa afanye kazi na sio kuleta porojo mitandaoni na kuleta bifu ambazo hazina tija yoyote kwenye muziki wao. Kwa hiyo kumekuwa na majibizano hayo ya mashabiki pamoja na mwanamuziki huyo, na wengine ambao wakimsupport Willy Paul wanasema kwamba Diamondplatnumz kamkosea sana Willy Paul kwa sababu yeye ni msanii mkubwa na ni msanii wa Kenya, kwa hiyo lazima support kitu cha nyumbani. Kwa hiyo ukiachana na mwanamuziki Diamondplatnumz ambaye akiwa akifanya poa na ni mwanamuziki mkubwa, bali wao wanaangalia.